Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika na furaha leo kutembelea kituo chetu Markaz Nasr Minallah iliyopo Ubungo Kibangu, ambayo iko chini ya shehe wetu mlezi Abu Ayman Shirazi, Allah muhifadhi. Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi al-Habib Aba Asma Anwar Mvungi, mwandishi wa habari wa kujitegemea Kitabu na Sunna.
Naam Sheikh, ni matumaini yangu mzima, sina haja kukuuliza maana naona una bashasha, kwa hiyo sitakuuliza kuhusu kaifa yako. Nilipata habari fununu kwamba Nasr Minallah inataka kuanzisha masomo na vijana kukaa boarding. Je, hili ni la kweli hili?
Walillahi alhamdu, ni kweli kabisa, ni fununu za uhakika kabisa kwamba tunayo dhamira hiyo kuanzisha boarding hapa kwa ajili ya vijana wa Kiislamu wasiopungua 20 insha Allahu taala.
Vipi kuhusu vijana wa kutwa, wenyewe watakuwa hawana fursa au pia watakuwepo?
Vijana wa kutwa hatukuwasahau, walillahi alhamdu minna, na tunahisi wao huenda wakawa ni wengi kuliko hao vijana wa bweni. Kwa hiyo vijana wa kutwa wataruhusiwa insha Allah.
Okay, alhamdulillah. Je, ni level gani mnatarajia kufundisha katika kituo chetu hichi?
Katika kituo chetu hiki, mbali na zile durusi amma za baada ya salatu al-maghribi, kadhalika zitarudia zile za baada ya salatu dhuhuri, lakini tunadhamiria kufungua marhala ya mutawassita mwaka wa kwanza insha Allah.
Alhamdulillah. Mfumo wa awali ulikuwa ni darasa za halaka, na kwa sasa mtatumia mfumo upi? Ni halaka au mtatumia nidhamia?
Nafikiri jawabu la swali hilo limetangulia katika swali ambalo umeniuliza na majawabu ambayo nimetoa kwamba tutakuwa na nidhamia mutawassita na tutajitahidi iwe ni mutawassita ambayo tutawalazimisha wahifadhi baadhi ya mutuni. Watahifadhi hapa baadhi ya mutuni mithili ya wanavyofanya katika zile halaqat al-ilmiya nyingine. Kwa hiyo ni mutawassita, lakini ambayo tutaishibisha kwa namna moja au nyingine biidhnillah al-karim, kuwalazimisha shabab kuhifadhi mutun ambazo tutawachagulia biidhnillah.
Na vipi kuhusu wale akhawati, bimaana mabinti na wanawake waliokuwa wanasoma hapa?
Wale nao tumeona si vyema tukawaacha, na tulishaanzishia durus walillahi alhamdu kipindi kile. Kwa hiyo tumeonelea kwamba wanawake wale walikuwa wakisoma mustawa al-ula, basi watakuja kuingia moja kwa moja mutawassita pasina kufanywa interview yoyote. Kwa yule ambaye kwamba atakhitari kwa khiari ya nafsi yake huingia mutawassita. Na kwa wale ambao kwamba walikuwa tamhidi, hawa ndio ambao kwamba wakihitajia kujiunga nasi tutawafanyia mchujo. Wale ambao kwamba wataendana na yale tunayoyataka, basi tutakuwa pamoja nao biidhnillah alkarim.
Hapo juu ulisema kwamba wanafunzi takriban mtachukua 20. Sasa nije na swali. Je, hii boarding inachukua wanafunzi 20 tu au ni zaidi ya hapo?
Boarding yetu tutachukua wanafunzi kwanza tutachukua wanafunzi 15 ambao tutawafanyia interview, alafu watano ni nafasi za kipaumbele tutawapa wanafunzi wetu waliokuwa wakihudhuria durusi zetu za magharibi tangu huko zamani, wale ambao kwamba tumewaona watakuwa na uwezo na watakuwa na ahalia. Kwa hiyo ni hao tu ndio ambao kwamba tutakuwa na boarding. Ama wanafunzi wa kike hawatakuwa na boarding hapa, bali watakuwa wanakuja na kurudi kama wanaume wengine ambao watakosa zile fursa za nafasi 20 insha Allah taala.
Khairan, hapa nimesikia masuala ya mchujo na mimi nilikuwa ndo nikuulize hapo, kwa sababu kwa utaalamu wangu nafahamu kuwa kila sehemu au markazi nyingi zinakuwa na mchujo. Nadhani hapo kwetu kutakuwa na mchujo au ni okota okota, nataka kusoma aje tu kuna mchujo maalum.
Wallahi sisi hatutokuwa mithili ya wavuvi wale wanaovua bobwe kwamba kila aina ya samaki yumo humo ndani, bali sisi tutakuwa na mukabala, tutakuwa na mchujo. Wale ambao kwamba watabeba sifa na vigezo ndio ambao kwamba tutawachukua inshallah.
Na wale wanawake walikuwa wanasoma hapa mustawa wa kwanza, je, watachujwa au watapita kwa direct? Na wale wa tamhidi vipi itakuwa hali zao?
Tumeshalijibu hilo mwandishi wa habari, kwa maana kwamba mustawa al-ula wao wataingia moja kwa moja bila mchujo, na watamhidi ndio ambao kwamba tutawachuja biidhnillahil karim.
Alhamdulillah. Ni zipi sifa za wanafunzi wanaohitajika katika kituo chetu hichi?
Wallahi Asma, sisi katika sifa ambazo tumezipa kipaumbele kikubwa, kwanza uelewe kwamba hatuhitaji watu wa kuanza nao kuwasomesha si kaida nurania si kadha, hapana, hatuhitaji hao sisi. Sisi tunahitaji vijana ambao kwamba tutaanza nao Kwa mwendo wetu biidhnillah alkarim, ambao tunamwomba Allah tutilie tawfik, mwendo wa kasi biidhnillah, sababu tuko nyuma ya muhula. Hivyo basi tutahitaji vijana ambao wanaweza kusoma maandishi ya Kiarabu na wanaweza kuyaandika vizuri maandishi ya Kiarabu, lakini kadhalika kijana ambaye kwamba ana uwezo mkubwa tu wa kuhifadhi sehemu ya Qur'an, ima na juzu 3 na juzu 5 na juzu 4. Kadhalika awe anaweza kuhifadhi mutun ambazo tumezitaja hivi punde hapa kwamba tutaziingiza sisi katika syllabus yetu ambayo tumekopi hiyo syllabus mutawasita Markaz Umar ibn Khattabi, na tutaongeza vionjo vingine katika hali ya kuboresha mutawasita yetu biidhnillahi alkarim. Kwa yule ambaye hana uwezo wa kumudu kuhifadhi, huyo hatumhitaji. Ambaye hana uwezo wa kujua kuandika maandishi ya Kiarabu vizuri, kadhalika kusoma kilichoandikwa kwa lugha ya Kiarabu vizuri, huyo hatumhitaji. Kwa hiyo sija akapata tabu mtu akaja hapa akachoma nauli yake akaambulia patupu. Shukrani.
Kwa hiyo watu kama sisi hapa hatuthubutu kuja kwa sababu Kiarabu moja kwa moja hapana. Kuhifadhi mutuni kwa sasa hivi ukae dukani na mutuni na uandishi wa habari hapana. Sisi sifa hizo hatuna.
Nyinyi sifa hizo hamjazibeba, mmekosa taufiki, isipokuwa markaz kama markaz inalenga insha Allah taala kwa baadaye, muda si mrefu biidhnillah alkarim, kuwe na darasa za baada al-asri, za watu wazima, akina mama wanaoanza kusoma na akina baba wanaoanza kusoma, na walimu wao tutawaandaa hawa hawa vijana ambao tumewalenga wa mutawasita, wa wabebe au watu wazima kama nyinyi ambao mtakiwa mwanzishwe alifu wa kijiti kwa kudodosa. Almuhimu inshallah tutalifikiria hilo na tutaliwekea mikakati yake kabambe biidhnillah alkarim.
Alhamdulillah. Markazi nyingi zinakuwa na ada kidogo wanaweka kwa ajili mtu asisome bure, kwa sababu elimu ya bure inamfanya kijana anabweteka. Je, hapa kwetu kutokuwa kuna ada yoyote? Sababu najua elimu na usimamizi wa wanafunzi jukumu kubwa sana. Vipi kuhusu kwetu hapa, ada itakuwepo au hakuna ada?
Swali hilo mwandishi wa habari kujitegemea ndugu yangu Anwar Aba Asma Mvungi, tulikaa tukalitafakari kwamba mara nyingi tukiweka vitu bure bure, basi mtu huwa hakithamini kile cha bure, mtu huwa hakithamini kile cha bure. Na hata hiyo ada ambayo kwamba tumeamua labda kuiweka kuondoa ile hali ya ubure ubure, bado ni bure, kwa sababu mathalan mwanafunzi wa boarding ambaye atakuja hapa atakuta kuna godoro, atakuja hapa atakuta kuna neti yake, atakuja hapa atakuta kuna shuka yake, atakuja hapa atakuta kuna feni la mpepea, maji yapo ya kumwaga. Bila shaka kumtoza huyu mwanafunzi wa boarding 250,000 ni bure kwa mwaka, ni bure. Lakini kadhalika kumtoza yule ambaye ni mwanafunzi wa day wa kutwa shilingi 50,000 kwa mwaka ni bure. Kwa hiyo tumeweka kima hiki kidogo cha fedha, lengo tu kuonesha kwamba hii ilmu ina manzila yake pia na ina daraja yake, waila tungelifanya bure kabisa, na wala ilmu ya dini haihusu.
Masha Allah, Allah hifadhini. Mtu anakuta godoro, neti na shuka. Hii imekuja kivingine nyinyi kwa kweli Allah. Na chakula kitakwepo. Alhamdulillah. Pale juu mwanzo wakati na kuuliza ulizungumzia swala la interview. Vipi huu mchujo utakuwa ni lini?
Mchujo wetu huu ndugu mwandishi wa habari Abu Asma Anwar Al-Masalik, tunataraji tutaufanya insha Allah taala Jumamosi ijayo na Jumapili ijayo. Jumamosi ambayo tunatarajia itakuwa ni mfungo tano mwezi wa Safar, yani kwa Kiarabu tarehe 7 1444 Hijria, sawa na tarehe 3 mwezi wa 9 2022, saa 4 asubuhi mpaka saa 6 kwa wanaume. Siku hii ya Jumamosi ni ya wanaume, saa 4 mpaka saa 6 insha Allah taala. Na siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni wa Safar mwezi 8 1444, sawa na tarehe 4 mwezi wa 9 2022, hii itakuwa ni siku ya kuwafanyia mchujo akhawat, kina mama na kina dada, katika siku hii ya Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 6 biidhnillahi karim.
Alhamdulillah. Kabla sijamaliza kipindi changu hichi cha mahojiano na wewe, vipi kuhusu program, labda baadaye mlikuwa mnataka kuwa na program ya kufundisha ibtidaia kwa kina baba na kina mama, vipi hapa unaweza mkawa na darasa hizo baadaye kwa mbeleni, yani tunasema ni kitu cha baadaye?
Kama nilivyotangulia kulitolea maelezo hilo kwamba insha Allah tumetia azma kwamba vijana wetu hawa hawa ambao tutawakhitari, tena wale vijana wenye weledi, naam, watakuja kuwa ni walimu hawa kwa ajili ya ibtidaia ambayo itakuwepo baada ya asri kwa kina mama, kadhalika kina baba ambao watakuwa wanaanza ilmu ya dini katika misingi yake. Kwa hiyo dhamira hiyo njema tuko nayo, tunamuomba Allah atutilie tawfiq na aturuzuku ikhlas fil qawli wal amal, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Nashukuru sana. Allah wafanyie wepesi wote walimu hapa Nasru Minallah, alheri wote wanaosimamia harakati hizi, walimu wenzako, wanafunzi na wote wanaopambana katika kupeleka dini hii mbele. Allah hifadhi wote. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Nikiripoti kutoka hapa Ubungo Kibangu, mimi ni mwandishi wa habari wa kujitegemea wa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, Abu Asma Anwar Mvungi. Masalam.